Nakupenda mpenzi usiyependa chapa, nakupenda mpenzi usiyependa do. Tikisa sholi wa kweli, tikisa wangu kimwana, wangu we kimwali, na data na chako kiwiliwili. Cheka kidogo nione wako mwanya. Ai, mkamate mabega huyo, mshike kiuno. Nakupenda tu vile ulivyo, nakupenda tu, sura kama ngumi, nakupenda tu. Sasa hapo nimesahau nini?
Namba moja, MILLRAD AYO, mtangazaji.
MILLRAD AYO ni humble, anajituma, ila tu awe makini na vijana wake chini. Na kuna kipindi nimeshawahi kutukana MILLRAD AYO TV, unakumbuka? Lakini sio yeye, ila hao wa chini, kwa sababu media inakuwa na watu wengi. Na MILLRAD AYO ni mtu ambaye ananiheshimu sana na mimi namheshimu sana.
Sawa, kuna interview moja ilisambaa ukasema MILLRAD AYO nini, ukawa umemsemea maneno mabaya sana.
No, kwa sababu mimi nikizinguliwa na mfanyakazi wako siwezi kumwataki huyo mfanyakazi kwa sababu hata hajulikani, hata mende hawamjui. Kwa mimi na ataki hapo.
Kuna mfanyakazi wa Millard alikuzingua.
Eh.
Nini tena?
Si umeelewa sasa? Kwa mfano mimi awepo mtangazaji labda yuko Bongo Touch, si ndio? Wewe mimi naiataki Bongo Touch.
Sio mtangazaji.
Sio
Ukaamua kumbomoa.
nikabomoa kama Putin. Tuna
Watu wakaanza kumwangalia MILLRAD AYO, wanachukua picha yake, wanajiuliza alichokisema Dudubaya, mbona jamani, nini tena?
Kwa unavyoona kama Putin anapoipiga Ukraine, wewe kama uko kwenye media ukizingua siku napiga video.
Hawakukutafuta.
I know. Sawa, wewe ni anko wangu.
Na labda mtangazaji wake unaweza kutuibia alikukwaza nini bwana Konki?
Kipindi kile ambacho waliwabania wale watangazaji wa Bongo Star Search zile hela zao, lakini mimi mtu ambaye nampongeza na ana utu ni Madam Rita. Alisema ni kweli alichokisema Dudubaya. Na siku moja niko East 24 Mikocheni, akaja Madam Rita akiwa na Kelly. Kelly ndo anayepanga video zote za Clouds TV. Akaja, mimi nikashangaa kina Peter Mo anapiga pale mziki. Akaja akanikumbatia, akaninong'oneza kwenye masikio, Madam Rita mwenyewe akaniambia, kweli wewe nimeamini ni mtu, ni son of God. Nikaambia usijali. Na sikio Madam Rita alinipa 50,000 akiwa na Kelly. Kelly unamjua yule anayepanga video zote za Clouds? Yes. Nikaambia usijali, akanipa 50,000 kunywa kinywaji. Kwa hiyo Madam Rita ni mtu ambaye inafikia hatua hata kama una madhambi fulani una forgive, unaacha. Na ndio hicho nawaambiaga hata Joseph Kusaga, ushenzi wote mliofanya na akina Ruge inafikia hatua unaacha ili upumzike kwa amani.
Sawa, so
Umesema HARMONIZE.
no, kwanza kabla ya HARMONIZE, kwa hiyo sakata lile la MILLRAD AYO tumelimaliza.
Sina beef na MILLRAD AYO.
Na kile ulichokiongelea
Mimi niliataki media
ukalipua makao makuu,
Putin alipopiga Ukraine. Sasa
ukaamua kupiga makao makuu. Sawa basi, mtazamaji wa Bongo Touch utakuwa umeelewa bwana. Kwa wale mashabiki wa MILLRAD AYO wanaweza wakawa wameelewa, lakini pia kwa wale wafuatiliaji wa Ayo TV watakuwa wameelewa. Twende kwa HARMONIZE.
HARMONIZE sina tatizo naye sasa hivi. Hayo nishayaacha.
Unamzungumziaje?
Anafanya vizuri. Anafanya vizuri, ngoma zake zinafanya vizuri. Hata niko Kahama, niko Mwanza, wapi anafanya vizuri. Ila tu asiendelee kupiga mapiano kwa sababu sio muziki wao, hawezi kushiriki kwenye international tuzo. Si unaelewa point? Sababu ni muziki wa South.
Diamondplatnumz hapa tunamuunganisha na Zuchu kwa sababu wamekuwa wakitrend sana, wanaonekana ni kama wana mahusiano. Unaweza ukawazungumziaje?
Mimi mahusiano ya Diamond na Zuchu hata sitaka, sijuagi. Mimi mikataba hata wasanii Wasafi mimi sijui. Hata ofisi yao sijui. Mimi najua tu Wasafi TV na radio. Unajua Wasafi TV na radio ni media. Alafu Wasafi wana ofisi yao. Ehe, kwa hiyo hayo mambo yao mengine mimi sijuagi.
Unawazungumziaje yani kwenye upande wa yani personality na vitu vingine?
Mimi siwezi kuongea kitu chochote. Ila tu ninachowashauri mademu wengi wanaotamani labda ujipendekeze kwa Rayvanny, sijui kwa Mbosso, sijui kwa Harmonize, sijui kwa hawa ni watoto wadogo. Utapigwa mimba unatelekezwa. Bado wanafanya starehe.
Alikiba
Alikiba ni mtu ambaye anajiheshimu. Ni sawa sana mimi siwezi kufanya vitu vya kijinga. Wauliza hata Wasafi watakwambia tunazunguka kwenye show huyu jamaa mwanamke wake ni nyagi.
akipita zake kitu chake amemaliza.
Mpaka nirudi kwa mwanamke wangu. Na hakuna kitu ambacho Fahyvanny aliyekuwa mwanamke wa Rayvanny alibugi sana pale kwa anamsaliti Rayvanny. Rayvanny tunazunguka mikoa yote, ana shobo na mwanamke. Yaani Wasafi Festival tunapozunguka mikoani, watu ambao hatuna shobo na wanawake ni mimi na Rayvanny. Mimi na, unaona kama ile gorofa hapa, wasanii wote wako gorofani. Mimi namwambia counter lete konyagi, alafu nakaa nasikiliza muziki hiyo mpaka sasa, na Rayvanny anaendelea na mambo yake. Lakini Rayvanny alikuja kujua Fahyvanny anamsaliti. Mimi unavyoniona hata nyinyi mmetoka Dar es Salaam, Mwanza mpaka hapa. Waulize hata hapa, watakwambia yule jamaa ana biashara hizo. Mpaka nirudi kwa mwanamke wangu. Sio, umeshanielewa? Lakini wanawake wa Kitanzania ambao wanaofuata wasanii wadogo wadogo kimapenzi, utazalishwa tu, kwa sababu bado wako kwenye nini? Kwenye starehe. Yeah.
Redio yako bora kwa sababu kiukweli redio ambayo inazungumzwa kwamba imetoa watu wengi na imefanya mambo makubwa ni Clouds. Kwa upande wako wewe kuna beef kwa sababu pia ulishakaa ndani na vitu kama hivyo na nini, kuna mambo ya misunderstanding ambayo yametokea. Wewe unaweza ukasema kitu gani sasa kwa wasanii ambao, kwa sababu kuna new generation ambayo inakuja hapa?
Mimi napigania maslahi ya wasanii. Alafu sinaga bifu na msanii kwa sababu napigania maslahi ya nini? Ya wasanii. Kwa sababu mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Maria haimbi mziki. Wila alijaribu jaribu, sasa hivi ana mishe zake. Chameleone Uganda alishasema sitaki mtoto wangu aimbe mziki. Swala la msingi ni kwamba tufikie hatua kama media, kama Clouds. Clouds ni media kubwa. Hatuwezi kuitoa kwenye media kubwa hapa Tanzania. Tuache roho mbaya. Yaani mtangazaji yuko lazi au DJ apige nyimbo ya Nigeria au ya South kuliko ya Mbongo. Si tunaenda kwenye madisco huko Triple 7, huko Juliana, huko Kidimbwi, unakuta li DJ liko pale. Dudubaya yupo, alipiga hata nyimbo ya Dudubaya. Lakini ukipiga na kupenda mpenzi watu wote wow. Cheka kidogo ni watu wote wananyanyuka. Una akili wewe? Angalia pale Kidimbwi, yale masauzi yakifika pale kuanzia saa 4 usiku mpaka asubuhi yanapiga mapiano tu, alafu nakuta mabongo ya kutu, yani kama nchi imetekwa. Kwa hiyo Clouds ni media kubwa, siwezi kuikataa, japo nimekuwa na bifu kutoka 2005 wapigi muziki wangu. Sheba yuko pale, Alex yuko pale, Gurisa yuko pale. I don't need that beef. Sisi ni watu wazima. Ushanielewa? Sisi ni watu wazima, tuache ujinga.
Tubebane kama Watanzania. Tufikie hatua. Vanessa Mdee ukataa mziki, unalipwa milioni 1. Wacheza show nao sita. Nywele saluni ni wewe. Mavazi ni wewe. Mazoezi labda Jumatatu mpaka Ijumaa, show ni Jumamosi ni wewe. Unabaki na shilingi ngapi? Imekata hiyo. Ndio maana Vanessa akaacha muziki. Si alikuwa mtangazaji wa Clouds. Kwa ni lazima tufikie hatua tubebane. Anakuja msanii wa nje unampa milioni 100. Mtanzania unampa milioni 1. Iwe alafu hiyo milioni 100 unayompa yule anaenda kujenga kule. Alafu litangazaji livyo lijinga linasema Davido anunua jumba. Unacheka nini?
Anunua jumba la kifahari.
Badala hiyo milioni 100 mpe mbongo. Na bongo anaweza performance. Sio maneno vizuri. Niulize kitu hiki.
Paka Dudubaya naomba tumuulize kitu kingine. Okay, Dudubaya bana, sisi tunafikiri tumefurahi, tunashukuru kwa muda wako na umekataa kuambia Watanzania unapatikana wapi. Sasa ni kanda ya ziwa tu wajue hivyo. Sasa Dudubaya, kuna nyimbo yako hapo moja hapo umeimba. Watu wanaweza kusema Dudubaya kaisha sahau kuimba huyu. Amesahau huyu kuimba huyu. Show saizi hawezi Dudubaya. Kwa hiyo anaweza akatoa sauti yake ile tiki sauti. Ala baby.
Sikiliza anko. Watu ni wajinga. Nyimbo zangu kwanza. Siku moja nilikuwa na Diamond. Akaniambia Jose Kusaga, akaniambia Dudubaya huwezi kumpoteza kwenye muziki. Ushanielewa vizuri. Mimi ukiniona huku kanda ziwa napiga show kila siku. Sasa naanza kukupigia nyimbo, nikupigia hivi. Mpenzi cheka kidogo ni sawa. Nakupenda mpenzi usiyependa chapa, nakupenda mpenzi usiyependa do. Tikisa sholi wa kweli, tikisa. Wangu kimwana, wangu we kimwali, na data na chako kiwiliwili. Cheka kidogo nione wako mwanya. Ai, mkamate mabega huyo. Mshike kiuno. Nakupenda tu. Vile ulivyo nakupenda tu. Sura kama ngumi nakupenda tu. Sasa hapo nimesahau nini?
Hapo sauti ni ile ile.
Ile ile vocal.
Nikajua Nyagi imepoteza. Wala kuna muda wasanii hawatumii vitu fulani sauti itapotea.
Hamna. Wewe ulize watu haipotei go.
Haipotei. Kwa hiyo wewe na Chidi Benz hamwezi kupotea.
Haiwezekani hata siku.
Unapiga naye story lakini
Chidi Benz? Ah, Chidi Benz ni mdogo wangu. Chidi Benz hata hilo jina la Chidi Benz tulimpa sisi. Alikuwa anajiita Chidi Benzino, tukamwambia Marekani kuna Benzino.
achana nalo.
Achana nalo akiwa chini ya Professor J Choka Mbaya. Ndio tukamwambia jiite Chidi Benz. Kwa ni mdogo wangu.
Lakini umezungumzia hapo kuhusiana na Professor J, taarifa umezipata lakini
Nilizipata nikiwa Geita, ila Mama Lisa na waga ni mshikaji wangu sana wa karibu, mke wake. Mara ya mwisho tulikutana 777, Professor J na Mama Lisa kabla hajaumwa. Kwa hiyo hata siku ile wako Clouds, nani yule mdogo wake nani wa kiume na Mama Lisa. Kwa hiyo sikupata mawasiliano kwa sababu mimi toka simu yangu ichukuliwe na polisi kwa sababu zile namba hawazijui, ya Tigo na ya Voda. Kwa hiyo unaotumia hapa mpaka umenipata ni Airtel. Lakini taarifa nilizozipata sasa hivi yuko nyumbani.
umetoka.
Yeah. Yeah.
Basi
Lakini sisi ni hudi.
bana, sisi tunashukuru Dudubaya, Oili Chafu, Mamba kwa kutupa muda wako, kwa kutupokea. Kwa shida sana tumekutafuta sana mpaka tumehakikisha tumekupata. Tunashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana Mamba, Dudubaya, oili chafu. Huwezi oili chafu kuichafua itakuchafua. Unatazama.